Anasema subhana wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mwenyezi Mungu subhana ndiyo aliyeuumba mara ya kwanza bila ya kuwepo mahala pa kuchukulia mfano na kigezo. Basi kama aliweza kufanya hivyo, ataufufua mfupa huo na kuurejesha kama ulivyokuwa. Katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu anasema bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar. Aya hizi zinathibitisha kwamba viumbe baada ya kufa kwao watafufuliwa na watakusanywa kwa Mola wao kwa ajili ya hisabu. Sasa tukiendelea na darsa zetu hizi, tulisimama katika aya ya tatu. Aya ya tatu hii kama ilikuwa inahitimisha maelezo yaliyotoka katika aya ya kwanza. Aya ya kwanza subhana anatuambia kitabun uhkimati ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla. Maelezo haya yanahitimishwa wa in tawallau, ikiwa mutapuuza, ikiwa muongozo huu mutauona hauna maana, ikiwa maneno haya mtayaona hayana faida, anasema fa inni akhafu alaikum, mimi ninaogopea juu lenu adhaba yaumin kabir. Maneno haya yanadhamini kwamba mtu asiyoishi na Qur'ani, mtu asiyoishi na Qur'ani hasalimiki mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya siku hiyo kubwa kabisa, siku ambayo Allah ameizungumza kwa uzito wake katika aya nyingi sana. Yauma yaj'alu alwildana shiba, yauma yafirru almar'u min akhihi, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hii ni siku nzito. Kwa hivyo mtu atakayeidharau Qur'ani, atakayeipuuza Qur'ani, basi aelewe mtu huyo atakwenda kupambana na adhabu ya siku kubwa. Katika surati Zumar, mtukufu Subhana anasema Allahu, Allah tabaraka wa taala, nazzala, ameteremsha kidogo kidogo, ahsana alhadithi, ameteremsha maneno mazuri sana. Ahsana alhadithi, maneno mazuri sana. Kitaba mutashabiha, maneno yenyewe mazuri ni kitabu cha Qur'ani ambazo aya zake zinafanana mathanian, aya zake zinarejewa rejewa kwa kusoma. Takshairu minhu Juludu alladhina yakhshawna rabbahum, inaposomwa Qur'ani wale walioamini ngozi zao huwa zinasisimkwa, ngozi zao huwa zinaingia mtikisiko. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum, kisha hulainika ngozi zao, wa kulubuhum, na hulainika nyoyo zao, ila dhikrillahi, wakaenda kushikamana na kutekeleza dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ngozi zao hulainika? Kwa nini nyoyo zao hulainika? Mwenyewe anasema dhalika hudallah, kwa sababu maneno haya mazuri ni muongozo wa Mwenyezi Mungu aliyouleta katika dunia. Yahdi bihi man yashau, Mwenyezi Mungu kupitia muongozo huu humuongoza yule anayetaka kuongoka. Waman yudlilillahu, na yule ambaye Mungu atamuacha akapotea, muongozo huu ukawa haukumtoa mashimoni ukampeleka katika hidaya, fama lahu min hadin, hapati mtu mwingine wa kumpa hidaya. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anapotwambia wa in tawallaitum, haya maneno ni maneno ya kuyazingatia sana. Haya maneno yanatakiwa yafahamike sana. Haya maneno yanatakiwa yafanyiwe kazi sana. Maneno gani? Wa in tawallaitum, ikiwa mutapuuza, ikiwa maneno haya hamkuyaona kuwa yana faida, ikawa nyinyi mmeyatupilia mbali, fa inni akhafu alaikum, mimi ninachelea na kuogopea juu lenu, adhaba yaumin kabir, nachelea adhabu ya siku kubwa. Ila Allahi marji'ukum, kwa Mola wenu Allah subhana ndiyo marejeo yenu. Kwa hivyo atakaye kwenda kinyume na Qur'ani hana mahala pengine pa kukimbilia, labda anaweza akasalimika na adhabu ya Allah. Wakati Mwenyezi Mungu anapokizungumza kiyama katika ile Suratul Qiyama, baada ya matokeo mazito yatakapotokea, yule kafiri aliyokuwa anapinga kufufuliwa atasema aina almafaru, leo ni mahala gani mtu atakimbilia atakuwa yuko salama? Jawabu litakuja kalla, kwa hakika la wazara, hapana mahala pengine pa kukimbilia utakapokuwa salama, ila rabbika yaumaidhinil mustaqar. Elewa safari yako hii, umekwenda sawasawa, umekwenda kwa kusunukia, umekwenda na thawabu, umekwenda na mijidhambi, lakini ila rabbika, safari hii inarudi kwa Mola wako. Tayib, ila Allahi marji'ukum, kwa Allah peke yake ndiyo marejeo yenu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Wa huwa, na yeye Allah tabaraka wa taala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Ai qadirun ala imatatikum, ana uwezo Mwenyezi Mungu wa kuwafisheni, yani kuwakoseni uhai.
Ana uwezo ala imatatikum thumma ihyaikum, kisha ana uwezo wa kuwahuisha. Wa ala muaqabati man kadhaba, pia anao uwezo wa kumuadhibu kila yule aliyoikataa Qur'ani. La yu'jizuhu shay'un, Mungu hashindwi na chochote. Mungu hashindwi na chochote. Kwa hivyo anaposema Mungu atawaadhibu wanaokwenda kinyume na amri zake, watu wasifikirie kwamba Mungu anatisha tu, lakini uwezo wa utekelezaji wa hilo haupo, bali Mwenyezi Mungu anao uwezo huo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anatuambia mfasir wa fil aya, na katika aya hii tahdidun adhimun, kuna makemeo makubwa sana ya kuwaalikia watu adhabu nzito zitakazopatikana siku ya Kiyama. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Tuna kila sababu ya kuisoma Qur'ani. Maneno mazuri kabisa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yatushajiishe na kutusukuma katika kuisoma sana Qur'ani, hasa mwezi huu wa Ramadhani. Mtume anasema katika hadithi sahihi, Al-Qur'anu shafi'un mushaffa'un, Qur'ani ni muombezi ambaye Mwenyezi Mungu ameshajaalia na kukadiria, atakapoombea Qur'ani atasikilizwa maombi yake. Shafi'un, Qur'ani ni muombezi, mushaffaun, atakayesikilizwa na kukubaliwa uombezi wake. Wamahilun, Qur'ani ni mtetezi, musaddaqun, anayeaminiwa mbele za Mwenyezi Mungu. Ikienda Qur'ani kusema ya Rabbi, huyu usimchukulie hatua, alikuwa ananisoma mimi ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi Qur'ani ni mtetezi mzuri atakayesababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuadhibu wewe. Hiyo ni sifa yake ya pili. Man ja'alahu amamahu, mtu atakayeifanya Qur'ani akaiweka mbele yake kuwa ndiyo imuongoze, ndiyo iwe imamu wake, qadahu, Qur'ani itamuongoza ila aljannati, inampeleka Qur'ani peponi. Man ja'alahu amamahu, mwenye kuiweka Qur'ani mbele yake, qadahu, itamuongoza Qur'ani ila aljanna, ikimpeleka peponi. Waman ja'alahu khalfa dhaharihi, lakini yule Qur'ani anayoiweka nyuma ya mgongo wake, katika uongozi wake, katika biashara zake, katika maisha yake na familia yake, katika maisha yake na jirani zake, ikawa Qur'ani ameiweka nyuma ya mgongo wake, anatuambia Mtume saqahu, Qur'ani itamburuta ila nar, impeleke motoni. Kwa hivyo Qur'ani anapoizungumza Mwenyezi Mungu Subhana kwamba aya zake muhkama, aya zake mufassala, hivi vote ni vivutio vya kututaka sisi tuisome Qur'ani na kututaka tuishi na Qur'ani ili ituongoze kutupeleka peponi. Zama tulizo nazo ni zama ngumu sana katika kufanya ibada, ni zama ngumu sana katika kuishi na Qur'ani, lakini kuna uwepesi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama Ameuelezea alipokuwa anazungumza na maswahaba zake. Alisema, innakum, nyinyi maswahaba zangu, fi zamani, muko katika zama, man taraka minkum ushura ma umira bihi, atakayeacha katika nyinyi maswahaba akaacha ushur ya yale aliyoamrishwa. Tuseme ushur ni moja katika 10, akaacha kaamrishwa 10, ikawa moja tu hakulifanya, kayafanya mambo 9. Wakati wa maswahaba Mtume anasema nyinyi muko katika zama bora, muko katika zama zenye kheri, muko katika zama ambazo watu wake wanaipenda dini. Kwa hivyo katika zama zenu nyinyi, mtu akiamrishwa 10 akashindwa kutekeleza moja tu kati ya yale 10 aliyoamrishwa, Mtume anasema mtu huyo halaka, ameangamia. Katika zama za Bwana Mtume akiamrishwa mtu kufanya mambo 10 akafanya 9 akashindwa kufanya moja tu, Mtume anasema huyo mtu halaka. Lakini thumma yaati zamanun, huko tunakokwenda zitakuja zama, man amila minhum, atakayefanya amali katika wao, biushuri ma umira bihi, katika yale 10 aliyoamrishwa akafanya moja tu, naja, ataokoka. Sasa hizi zama tulizo nazo sisi ndiyo hizo zama ngumu. Machafu yote yako huru, machafu yote hakuna wa kuyakemea, wanaotembea uchi wako huru. Kama unabisha waulize bodaboda, watakufahamisha kwamba uko nje dunia haiko sawasawa. Kuna watu wanafanya machafu hayasemeki, lakini nani anasema kuhusu machafu hayo? Maasi yako katika kila uchochoro. Sasa zama hizi Mtume anasema umeamrishwa kufanya 10, ikiwa utaweza kulifanya moja katika zama hizi, Mtume anasema utakuwa umeokoka, kwa sababu hizi zama ni ngumu. Kwa hivyo tujitahidi Waislamu, angalau katika hayo 10 tupate hilo moja ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutaka tuishi nalo katika hizi zama ngumu. Hizi ni zama za hatari. Tayib, tukiendelea, Subhanahu wa ta'ala anatuambia wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anaendelea kusema ala, zindukeni, zindukeni Waislamu, innahum, hao wanafiki, yathnuna sudurahum, wanaficha mambo katika vifua vyao, liyastakhfu minhu, ili wasijulikane na Mwenyezi Mungu yale ambayo wanakusudia kuyafanya. Katika tafsiri anasema Ibn Abbasi, nazalati fil Akhnas ibn Sharir, aya hii iliteremshwa au iliteremka kwa huyu Akhnasi ambaye ni mnafiki. Kana yujalisu Rasulallah, alikuwa anakaa pamoja na Bwana Mtume, alafu wayahalifu annahu la yuhibbuhu, anaapa kwamba yeye anampenda Bwana Mtume, lakini wayudhmiru khilafa ma yudhhiru, ndani ya moyo wake anadhamiria mengine kabisa kinyume na yale anayoyadhihirisha kwa Bwana Mtume. Imamu al-Qurtubi anasema akhbara, Mwenyezi Mungu anatoa taarifa an muadati almushrikina linnabii, kuhusu uadui wa washirikina kwa Bwana Mtume, walmu'minina wayadhunnuna Wenyewe wanafiki na makafiri wanadhania annahu takhfa ala Allahi ahwaluhum, kwamba hali zao na mipango yao itafichika kwa Mwenyezi Mungu. Wal maana, na maana ya aya, annahum yatuuna sudurahum ala adawati nabii wal mu'minun, wanaficha katika vifua vyao uadui wa kumfanyia Bwana Mtume na waumini. Yuriduna bidhalika an yastakhifu min Allah, wanakusudia kwamba wafiche ili Mwenyezi Mungu asijue, hata la yaftadhiha amruhum, ili hali yao isije ikafedheheka na kujulikana. Sasa Mungu ndiyo anawambia, ala, zindukeni, hina yastathnuna thiyabahum, ule wakati wanapojifunika maguo yao wakaona kwamba wako siri, wakanong'ona huko ndani, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Mwenyezi Mungu anajua yale yote wanayoyasema kwa siri na yale yote wanayoyasema kwa dhahiri, yale yote wanayoyafanya kwa siri na yale yote wanayoyafanya kwa dhahiri. Katika aya hii wanawazuoni wetu watukufu wanasema kama kuna aya inayotisha na kuhofisha miongoni mwao ni aya hii ambayo mahala popote utakapokuwa, lolote utakalolidhamiria, mipango yoyote utakayokuwa unaifanya, Allah tabaraka wa taala anaijua, na Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa ile dhamira yako, hakulipi kwa kile kinachodhihirishwa na matendo yako. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika, hata kama utakuwa peke yako, wala akthar, hata kama mtakuwa 1000, illa huwa maahum, isipokuwa Allah yuko pamoja nao, aina makanu, popote pale watu watakapokuwa. Kwa hivyo usingoje jua kuzama ukenda kutekeleza ahadi yako ya mishemishe, ukadhani kwa kuzama jua kwamba wewe Mungu atakuwa hakuoni. Usifikirie kwa kungoja Ramadhani imalize ndiyo ukakutane na huyo unayejidanganya kumwita mpenzi wako, ukadhani nje ya Ramadhani Mungu yuko likizo. Mungu anakuona aina makanu, popote watu watakapokuwa. Kwa hivyo kama unakwenda kulewa, elewa unachukua gilasi yako ya ulevi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unakwenda kuzini, unapotoa nguo zako, elewa unatoa nguo zako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaongeza sifuri, elewa unaongeza sifuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujue lolote utakalolifanya unalifanya katika hadhara na ilmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uwe salama, ishi vile alivyotaka Allah uishi. Ishi vile alivyotaka Allah kuishi. Allah ametakaje? Amekutaka umuogope yeye Allah kila mahala utakapokuwapo. Ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mungu mahala popote ulipo, kwa saa yoyote ulionayo, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah anawazungumza makafiri na wanafiki ambao walikuwa wanadhihirisha upenzi kwa Bwana Mtume. Kama inavyoonekana katika zama zetu, makafiri huonesha upendo kwa waumini, hata wakati mwingine hujaribu kutujengea misikiti, hata wakati mwingine Hujaribu kutusaidia katika mambo yetu Waislamu, lakini ukweli wanayoyaficha ndani ya moyo wao ni makubwa kuliko msikiti wanaojenga, kuliko kanzu atakayokununulia, kuliko kuja kwake katika shughuli ya hitima au maulidi. Usifikiri kuja kwake hapo eti ndio anakupendeni sana. Hapana, wanayoyaficha ndani ya moyo wao Mwenyezi Mungu ametuambia akbar, ni makubwa mno. Hata mara moja haitokei kafiri akawapenda Waislamu, haiwi. Na ndiyo maana Mungu akatunukulia maneno ya Nabii Allahi Ibrahim ili maneno yale kwetu iwe kigezo. Maneno gani hayo? Inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdhau abadan, sisi na nyinyi ni wagomvi milele, hata tuuminu billahi wahada. La kusikitisha na la kushangaza, dini mseto unawakuta mashehe wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu eti wamekusanyika wanaomba mvua. Ya subhanallah, huo mtihani. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Hao ndio waumini wa kweli. Ukiwaona watu wanaabudu pamoja, hao sio waumini wa kweli kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndiyo anatuambia hapa, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, kwa malengo eti wamfiche Mwenyezi Mungu dhamira zao. Ala hina yastaghshuna thiyabahum, zindukeni pale watu wanapojifunika maguo yao. Yataghatuna bithiyabihim ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Mungu anajua siri zao, Mungu anajua wanayoyadhihirisha, anatufahamisha hivyo. Kwa nini anajua? Innahu alimun bidhati sudur. Mungu amekwenda mbali zaidi, anayajua yaliyofichwa katika vifuo vya watu. Mungu anayajua. Innahu, kwa maana hiyo ndiyo illa au ndiyo sababu ya kutwambia Mungu hata wakijifunika maguo anajua. Liannahu alimun bidhati sudur, kwa sababu Mungu anayajua mpaka yaliyofichikana katika vifua vya watu. Ay alimun bima fil qulubi. Baada ya maneno haya, subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wama min dabbatin, hakuna mnyama yoyote awe mwanadamu au awe wanyama wengine, wote hao wanaotembea katika mgongo wa ardhi, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yao iko katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiyo aliyechukua dhamana ya riziki. Na wallahi, kabla hatujaendelea, lau kama Mungu sikuchukua dhamana, dunia ilipofika ingelikuwa watu hata hawajui watakula nini, hata watu wataishi vipi. Lakini kwa sababu suala la riziki dhamana kachukua Mwenyezi Mungu, tunaishi hivyo hivyo kibabe babe duniani. Tayib, wama min dabbatin fil ardi Illa ala Allahi rizquha, anasema Mwenyezi Mungu riziki yake iko kwake huyo mtu. Ai ma min shay'in, hakuna chochote, yadubu ala wajhi al-ardi, kinachotembea na kutambaa katika mgongo wa ardhi, min insanin, awe mwanadamu au hayawanin au mnyama, illa takaffala Allahu birizqihi, isipokuwa dhamana ya chakula na riziki amechukua Mungu, tafadhulan minhu taala, kwa ihsani zinazotoka kwake, wa karuman, na kwa ukarimu. Fakama kana huwa alkhaliqu, kama ilivyokuwa yeye ndiyo muumba, kana huwa raziqu, amekuwa vivyo hivyo yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Anasema subhana. Tayib, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha, Mwenyezi Mungu anasema anajua kiumbe wangu huyu akizaliwa atakwenda kuishi wapi, na anajua kiumbe huyu atakufia mahala gani na kuzikwa wapi. Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Wa ya'lamu mustaqarraha, anayajua makazi ya kiumbe huyo, wa mustaudaaha, na anapajua mahala ambapo mja huyo atakufa na kuzikwa. Hiyo ni tafsiri ya Ibnu Abbasi. Neno mustaqarraha ay haithu taawi ilaihi minal ardi, mahala gani atakaa. Wa mustaudaaha, na mustaudaa almaudhiu alladhi tamutu fihi fatudfanu, ni mahala atakapokufa na kuzikiwa, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Wanawazuoni wengine wanatafsiri mustaqarra, Mwenyezi Mungu anayajua makazi ya huyu mwanadamu katika tumbo la mama yake, atakaa tumbo la mama gani, na atakaa kwa miezi mingapi, na atazaliwa siku gani, anajua. Lakini wa mustaudaha, na anajua siku ya kuzaliwa kwake kutoka katika tumbo la mama yake akaliacha na kuja kuanza maisha mapya ya dunia. Allah tabaraka wa taala anayajua hayo. Kullun, yote hayo, fi kitabin, yako katika kitabu cha Lauhil Mahfudh, mubin, tena yako wazi wazi. Ay kullu minal arzaqi wal aqdari, na qadari, wal a'mari, na umri, musattarun fi lauhil mahfudhi, yote yameandikwa katika lauhil mahfudh. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuelekeza katika somo zima la qadari. Somo zima la qadari, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir, lakini wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hapa ndipo anapotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayejua kila kitu, ameshakadiria kila kitu. Tayib, wa huwa alladhi, na yeye ni Allah ambaye khalaqa samawati, ameziumba mbingu saba, wal arda, ameziumba ardhi saba, fi sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa siku sita. Na makadirio haya kuwa ni ya Mwenyezi Mungu, maana yake mbingu na ardhi ameziumba katika muda wa siku sita. Kwa nini tunasema panakadiriwa? Kwa sababu wakati panaumbwa mbingu na ardhi hapakuwapo jua na mwezi. Kwa maana hiyo, kupitia jua na mwezi ndiyo tunaweza kupata masaa na mchana na usiku. Kwa hivyo hivyo vitu havikuwepo, Ndiyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha, wa huwa, na yeye Allah kwa uwezo wake, khalaqa samawati, ameziumba mbingu, wal ardha, akaziumba na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Siku sita zenyewe za kukadiriwa. Ameviumba vitu hivi katika muda wa siku sita. Ai khalaqaha fi miqdari sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa ni siku sita. Min ayami dunia, katika hizi siku za duniani. Wafihi, na katika maelezo ya hii aya, alhathu, Mungu anatuhimiza Waislamu. Alhathu, Mungu anahimiza lilibadi, anawahimiza waja ala taanni fil umuri, mambo yao yote wayafanye kwa upole, wasikurupuke wakataka kila kitu kikamilike leo. Mungu anatutaka na kutuhimiza tuwe na sifa inayoitwa ataani, mambo yetu tuyafanye kwa upole na kwa busara. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anao uwezo ala khalqil kainati, juu ya kuviumba vyote vyenye kuwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu anaweza akaviumba vyote kwa mpweso wa jicho. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kutufahamisha kwamba mambo kuyafanya kwa upole, mambo kuyafanya kwa hikma ni jambo linalotakiwa, ndio akaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Na Mtume akaja akatusomesha akasema, ataani minallah, jambo lolote likifanywa kwa upole na busara, basi huo muongozo tunaupokea kutoka kwa Allah. Lakini walajalatu, kufanya mambo kwa kukurupuka, elewa mina shaitani, muongozo huo unatoka kwa sheitani. Kwa kuwa sisi ni akina baba, kwa maana hiyo sisi ni waume, hata ndani ya majumba yetu, bibi, unaweza ukarudi mpaka wakati wa kufutari, futari haijaiva. Unaweza ukarudi nyumbani kitanda hakijatandikwa. Unaweza ukarudi nyumbani wakati wa kula chakula kikawa bado, ukauliza kidogo, mpaka saa hizi bado futari? Jawabu la kutoka upande wa pili likawa halikuridhisha kidogo. Kama ingekuwa rahisi, si ungekuja mapema ukakuna nasi? Unaambiwa maneno kama hayo. Sasa maneno kama hayo yasikupelekee wewe tena ukajaa tele upepo, ukaanza kujibizana naye, unanijibu mimi hivyo wewe, unaniambia mimi hivyo wewe, basi mimi subiri subiri, utanisumbua nini? Kama umeshindwa sinipe tu mzigo wangu niondoke. Ukaingia ndani ukachukua kalamu unaandika moja, anakwambia mimi nataka zote tatu. Na kwa kuwa wakati huo kibwengo yuko kichwani wewe na yeye kibwengo yuko kichwani, talaka zinakwisha hapo. Baadaye sasa mnawaangalia watoto wanane wako hapo, wote wanataka huduma ya baba na mama. Munaanza kutafuta mashehe, eti shehe, talaka tatu za pamoja vipi? Kwani wewe mtu ukimpa 300,000 za pamoja inakuwa tabu kuzipokea? Unafanya uhuni usiokuwa na sababu hapo. Unafanya uhuni bure. Ushatoa tatu alafu unauliza talaka tatu za pamoja, unamuuliza nani? Sisi tunasema tunawafata masalafi, si ndio? Tunawafata masalafi sisi. Hivi Omar ibn Abbas, Uthman, Ali ibn Abi Talib na wengine katika maswahaba hawakuwa masalafi yao? Wakasema talaka tatu ukikurupuka ukazitoa zote zote tatu tayari. Hawa hawakuwa masalafi, uje kuwa salafi wewe leo? Bali khalafa min ba'dihim khalfun, wewe mkorofi sio salafi. Ushafahamu eh? Ni hivyo. Kwa hivyo tulia, Jambo lolote lile, hata ukitaka kumuacha mke, muache mke akiwa yumo ndani ya nyumba yako, hata miezi miwili mitatu, uulize moyo wako, nikisha kutoa talaka kwa bibi huyu, kweli ninaweza kumsamehe nikimkuta kapakiwa katika kliki? Manake sharti za kliki mpaka umefahamu bwana. Wazungu bwana wanajua mambo. Naweza kuvumilia. Kama unaweza kuvumilia, toa talaka, lakini usikurupuke. Mtume anakwambia alajalatu mina shaitani wataani mina Allah. Tumia busara, usiwe na pupa katika kila jambo. Kwa mtoto wako, hata kafanya ukorofi, usimfukuze. Unapomfukuza ndo unazidi kwenda kumpeleka huko anakwenda kuyoyoma. Kaa naye, fanya busara, tumia hikma. Kama kuna ami yake mwite, kama kuna shangazi yake mwite, lakini wazungumze naye. Usikurupuke tu hapa nyumbani tena upaone kama mbinguni. Isiwe hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Uwezo wa kuziumba ile kun fakana anao, lakini kachukua muda huu kutufahamisha sisi viumbe wake kwamba mambo yaende kwa busara, mambo yaende kwa hikma. Ndiyo, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam, katika muda wa siku sita. Ay khalaqaha bimiqdari sittati ayyam min ayami dunya. Wa fihi alhathu lilibadi, wanahimizwa waja ala taanni fil umur, fa innal ilaha, kwani Allah tabaraka wa taala alqadir ala khalqi lkainati, mwenye uwezo wa kuviumba hivi vyenye kupatikanwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu, khalaqaha fi sittati ayyam, lakini ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, wakati anaumba mbingu na ardhi, arshi yake ilikuwa katika maji. Kwa hivyo katika viumbe wa mwanzo kabisa ni arshi na maji. Wakati huu Allah anaumba mbingu na ardhi, arshi tayari ipo, maji tayari yapo. Na kwa maana hiyo ndiyo ile akida ya wale wanaozungumza kwamba Mwenyezi Mungu kakaa katika arshi. Hii akida ina mapungufu mengi. Wanawazuoni salafu saleh wanatuambia kana Allahu qabla kulli shay'in, Mungu alikuwapo kabla ya arshi, kabla ya mbingu, kabla ya chochote. Wa huwa alana, na yeye Mwenyezi Mungu hivi sasa yuko kama alivyokuwa kabla ya kitu chochote. Mungu hategemei mahala popote, wala Mungu hana sifa ya intiqal, kugura, atoke hapa ende kule, atoke kule aje hapa. Mungu hayuko hivyo, bali ilmu yake Mwenyezi Mungu imevienelea kila kitu. Yeye mwenyewe hakuna anayemfahamu isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu, ndiyo anayejifahamu. Tunakwenda pamoja. Wakana arshuhu ala almai. Imamu Zamakhshari anatuambia ma kana tahtahu khalqun, hapakuwapo chini yake kiumbe chochote. Wa fihi dalilun ala anna al-arsha wal maa kana makhluqaini qabla samawati wal ardi, vilikuwa vishaumbwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba mbingu akaumba ardhi? Kwa madhumuni haya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anataka kuwaweka katika mgongo wa ardhi, anataka kuwaweka chini ya mbingu, alafu awape majukumu, aangalie ayyukum, ni yupi kati yenu ahsanu amala, atakayefanya amali kwa ikhlas. Katika Surati Al-Mulk Mwenyezi Mungu anasema maneno kama hayo, tabarakalladhi Biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata, ameumba umauti, ameumba uhai, liyabluwakum, kwa madhumuni Mungu anataka kuwatia katika majaribu, anataka kuwatia mitihani, awape mitihani. Ayyukum ahsanu amala, ni yupi kati yenu atakayefanya amali kwa ikhlas. Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, nani atakayefanya amali nyingi. Amali nyingi zisizokuwa na ikhlasi hazina maana yoyote. Sawa. Wa akhlisul ama wa akhlisun niyya qabla al-amali, wanatuambia mabwana hivyo, itakase nia yako kwanza kabla ya amali yoyote unayotaka kufanya. Leo wewe ukitoa mfuko wa saruji mitano tu, basi BBC awepo, Deutsche Welle wawepo, Sauti ya Amerika nayo ipatikane, ZBC ndio wenyeji, umefahamu, na kebo atafika. Kwa nini umewaalika wote hao? Eti unataka kutoa mifuko mitano ya saruji? Hii haitolewi kwa ajili ya Mungu. Una mipango ya mwaka 2020 na ngapi sijui. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wanapigania kupata duniani, mifuko yake ya saruji imbebe, kaleta busati zulia msikitini limbebe, yani yeye anaiangalia dunia tu. Wama lahu fil akhirati min khalaq. Tunasema hivi, tunawataka wenzetu wakafaidike na kile wanachokitoa. Kwa hivyo tumeambiwa watoe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue, ili wakapate thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kutoa na ma BBC na ma TBC na wanafilisika. Tayib, liyabluwakum, Mungu anataka kuwatia katika mitihani. Ayyukum ahsanu amala, nani atakayefanya amali kwa ikhlas. Ahsanu amala, amali nzuri iliyofanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Sawa? Hiyo ndiyo amali nzuri, hata ikiwa ndogo. Amali nzuri iliyofanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Funga kwa kutaka radhi za Mungu, simama qiyamul laili kwa kutaka radhi za Mungu, soma Qur'ani kwa kutaka radhi za Mungu, hudhuria katika madarasa kwa kutaka radhi za Mungu. Hivyo ndivyo utakavyofanikiwa mbele za Mwenyezi Mungu, si vingine. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay khalaqahunna lihikmatin baligha liyakhtabirakum fayadhhara almuhsinu, ili apate kudhihiri yule mwenye kufanya mazuri, minal musii, wayujazikum hasba a'malikum, na Mungu awalipe kulingana na matendo yenu. Wala in qulta innakum mab'uthun min ba'di almauti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Anaambiwa Bwana Mtume, wala in qulta, wallahi kama utasema, innakum, hakika yenu nyinyi, mabuuthuna, baada ya kufa mutafufuliwa, min ba'di almauti, baada ya kufa kwenu. La yaqulanna, wallahi watasema, alladhina kafaru, wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, suala la kufufuliwa waliokufa huu ni uchawi wa waziwazi, si kweli kwamba mtu akifa atafufuliwa. Ay la yaqulunna alkuffar almunkiruna lilba'thi wannushur ma hadha alquran, haikuwa Qur'ani inayosema maneno haya, Illa sihrun wadihun makshufun, isipokuwa ni uchawi ulio wazi wazi kabisa. Wala in akharna anhumul adhaba, na hawa makafiri Allah anazungumza makafiri, kama tutawacheleweshea wao adhabu, ila ummati maaduda, tukaingojeleza mpaka ule muda ambao wamestahiki waadhibiwe, adhabu ya Mungu ikachelewa, kwa kiburi chao watasema la yakulunna, wallahi watasema kama kuna adhabu kweli, ma yahabisuhu, kitu gani basi kinachomzuia? Kwa nini atuletee hiyo adhabu? Kejeli hizo Kejeli na fedhuli. Mungu akiwacheleweshea adhabu makafiri, yawezekana wakaja wakatubia, Mungu akawasamehe yaliyopita. Wao wanaichukua nafasi hiyo kufanya jeuri kumfanyia Mwenyezi Mungu Wanasema kama ingelikuwa kweli hiyo adhabu ingelikuwa ishaletwa saa hizi. Wayad'u al-insan bisharri du'aahu, sawa Wa kana al-insanu ajula, anajiombea maangamizi na mabalaa kama vile anavyoomba mambo ya kheri maskini. Ama mwanadamu ana haraka. Kwa hivyo anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wala in akharna anhumul adhaba, wallahi kama tutawacheleweshea adhabu, ila ummatin maaduda, kufika katika muda miongoni mwa zama ambazo unahisabika, si muda mkubwa sana. La yakulunna, wao watasema, ma yahabisuhu, nini kinachomzuia Muhammad kutuletea hiyo adhabu? Wanasema maneno hayo istihzaan. Ala yauma yaatihim, anasema zindukeni siku itakayowajilia adhabu, laisa masrufan anhum, haitaondoshwa tena. Iyo siku Mungu atakayoileta adhabu ya kuwaangamiza haitoondoshwa tena. Ai ala faliyantabihu, na wazinduke, fa innahu yauma yaatihimul adhabu laisa madfuan anhum, hakuna kinga. Shafahamu Sanitizer mnaita ile, na ile ya kuvaa mdomoni haizuii ile, kama Mungu ndiyo kashakusudia mambo yawe. Shafahamu? Mungu kaamua kuondosha yeye mwenyewe katika lugha ya mjini, kama kwamba alituonjesha tu, vipi mnaweza kuwa na kinga ya kusalimika na maradhi haya? Dunia nzima ikawa hakuna pa kukimbilia palipo salama. Wanaojidai kuijua dunia wakatwambia Waafrika mtakuwa hamwezi hata kuzikana. Kwa vipi mtakuwa mnakufa ovyo? Kwa sababu sisi ndio maskini huku, lakini alhamdulillah fadhlullahi yutihi, tumedunda mpaka kesho bwana, hatujavaa nikabu wala Huyo ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tayib, wahaqa bihim, wakati huo itakuwa imewashukia adhabu makanu bihi yastahziuna, ya yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanyia istihzai na kejeli. Ai nazala wa ahata bihim, itashuka na kuwazunguka jazau makanu bihi yastahziun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuuzungumza na kuuelezea udhaifu wa makafiri waliokuwa hawana shukurani na huwa hawana subra. Anasema wala in adhaqna al-insana, wallahi tukimuonjesha mwanadamu minna, kutokana na sisi, rahmatan, tukampa na yeye kidogo fupa. Mfahamu Rahmatan, iyo taul ifradi, Tukampa na yeye fupa moja, hajafika kule kunono kwenyewe, tukampa na yeye kidogo. Ay an'amna ala al-insani bi anwa'i ni'ami min as-sihhati, labda akapata amani ya siha nzuri, wal amni, labda akapata amani, warizqi, labda akawa riziki zake za wasaa, wa ghairiha, na aina nyingine minan ni'ami. Thumma nazaanaha minhu, kisha baada ya muda tukamtia mtihani kwa kumnyang'anya zile neema, maisha yake yakarudi tena katika hali ngumu kidogo. Hapo kati hapo kwanza katafunika huko, alafu Mungu na yeye akampa fupa hivi fulani, ushafahamu eh? Na Mungu yeye akitaka kukupa fupa anaweza akakuokota hata kama unaburuta madumu, umefahamu eh? Unaweza ukakuta mtu tu ukasimama mbele yako kanyoka, vipi mzee madumu, acha msinitanie bwana na kibaskeli chako, umefahamu? Yaani Mungu wewe acha tu aitwe hivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake anaweza akakuokota huko unaburuta madumu, lakini baada ya siku chache kidogo ukala vizuri na wewe, thumma nazaanaha minhu, kisha ile neema tuliyompa tukaamua tena kumnyang'anya. Anaitafuta kwa nguvu zote, anazika mbuzi waliokuwa hawajafa, anawashonea sanda apate kurudi pale pale. Kwani ulipokuja kuokotwa na madumu yako uliroga wapi? Uliroga wapi? Hujaroga, isipokuwa Mungu tu alikuzungushia mfereji ule wa tilkal ayyam nudawiluha baina nnasi, ikakupitia na wewe zamu yako ilipomaliza waachie wengine, unaroga nini? Tayib, basi Mwenyezi Mungu anasema nazaanaha minhu, tukiiondosha, innahu la yausun kafur. Kwanza anakata tamaa, alafu tena hapo ukafiri nje nje, anafanya yaliyokuwa hayakubaliki na sheria ili apate kurudi kule kule. La yausun qanut, hasemi alhamdulillah, Mungu alinijaalia nilikuwa huko akanivuta akanifikisha hapa, nimepata vibanda vyangu viwili na kila mwisho wa mwezi nakwenda kupata chochote, ushafahamu eh? Alhamdulillahi rabbil alamina, hapa ndio Mungu alipotaka nifike. Hasemi hivyo, anahangaika huku na kule. Innahu la yausun kafur, anakata tamaa. Na kukata tamaa si katika sifa za Muislamu, ni haramu eh? Kukata tamaa haramu, kukata tamaa mtu kukata tamaa kwamba mie sisamehewi tena madhambi yangu, kukata tamaa mie sitakufa katika dini, kukata tamaa mie sitapata kazi, kukata tamaa mie sitakubalika, hiyo haramu. Ni haramu kukata tamaa. Pambana, hujui siku yako aliyokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana kukata tamaa. Lakini innahu la yausun kafur wala in adhaqnahu naamaa, na kama tutamuonjesha tena neema baada dharraa, wala in adhaqnahu naamaa, alafu baada dharraa masatuhu, baada ya yale matatizo yaliyokuwa yamemkamata hapo kati, anatoka tena kwa kibri. La yakulanna, anasema dhahaba sayiatu anni, sasa niko vizuri, matatizo yashaniondokea, baibai umaskini eh? Furaha yake anakodi mabasi, anawapeleka watu Kiwengwa kwenda kujichana. Umefahamu? Anauaga umaskini. Ndivyo anavyosema innal insana la yatgha. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu wallahi hupindukia mipaka, arraahu staghna, pale anapojiona kidogo maisha yametulia, basi hapo anaweza akawaona watu wengine wote hawana akili. Nyie wajinga, hamjui kuchuma, hamkusoma. We, kuna watu wana madigirii yameishia ukutani tu, wenyewe wako hapo jua kali wanauza dada njoo. Unafanya maskhara. Sio watu hawakusoma, wala wewe Mungu hakukupa kwa sababu umesoma. Mungu ameamua akupe tu, anakutihani.
Na huyu mwingine mwenye gamba lake kapachika ukutani hapo, akipita analikuta, kamaliza Muhimbili huyu chuo kikuu, ushafahamu. Lakini kashaomba sehemu zote, wala hajasikilizwa. Mwisho kachoka, yuko hapo darajani, kashika vichupi, anauza dada 3,000, ana digirii huyo eti. Nilimsikia padiri mmoja, sijui askofu, nilimuona katika YouTube mikoa ya bara kule, anasema elimu hiyo ya kumsoma jongoo mpaka leo ana miguu 80. Ushafahamu? Haya, ukisha kumsoma jongoo na miguu 80 ushamaliza kidato cha sita. Ehe, faida yake kumsoma jongoo na miguu 80 nini? Hebu elezea uchumi unaopata kwa kumjua jongoo na miguu 80. Tayib, innahu la yausun kafur wala in adhaqnahu na'ama ba'da dharraa massatuhu la yaqulunna dhahaba sayiatu anni innahu, hakika ya mtu huyo, la farihun fakhur, anafurahi zile furaha za fahari ambazo sio furaha za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya mwanadamu ambaye hana imani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Hana anaposimama masikini anayumba tu. Tumalize darasa letu kwa leo. Illa alladhina sabaru, Mungu anawavua hawa Illa alladhina sabaru, isipokuwa watu watakaokuwa na subra, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, waumini hao. Ai hadhihi adatul insan, tulioisoma ndiyo kawaida ya mwanadamu. Illa almu'minina, isipokuwa waumini, alladhina, ambao yasbiruna ala dharrai, wanasubiri juu ya madhara mbalimbali, wayafaluna alkhaira, wanafanya kheri fi naamai, wakati wa neema, fahum fi halatai lmihna, wao katika hali zote za mitihani wa neema, muhsinuna, wao wanashikamana na mambo mazuri tu. Ndiyo Mtume anasema ajaban li amri lmumin, muumini mambo yake yanashangaza. In asabatuhu sarrau shakara, akipata mambo mazuri anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu sharru, kama atafikwa na tatizo, swabara, anavumilia, fakana khairan lahu. Mtume akasema haya hayakusanyiki isipokuwa kwa mtu mwenye sifa ya imani, ndo anafikia kiwango cha kushukuru wakati wote, cha kusubiri wakati wote. Kwa hivyo Allah anasema illa alladhina sabaru, isipokuwa watu waliosubiri, waamilu salihati, wakafanya matendo mazuri. Anasema nini Mungu kuhusu hawa? Ulaika lahum maghfiratun, hawa watu wamethibitikiwa na msamaha wa Allah, wa ajrun kabir, na watu hawa wana malipo makubwa. Watu wenye kusubiri wana malipo makubwa. Allah anasema katika surati Tauba, wa'ada Allahu almu'minina, Mungu amewaahidi waumini wa kiume, walmu'minati, amewaahidi na waumini wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, watakwenda kuishi katika mabustani mazuri mazuri, chini yake inapita mito, khalidina fiha, makazi yao huko ni milele, wa masakina tayyibatan, watapata na makazi bora, makazi bora. Wa masakina tayyibatan, watapata makazi bora, fi jannati adin, katika pepo za ukazi wa milele. Waridhwanu minallahi, Na kule kupata radhi zinazotoka kwa Allah akbaru, hilo ndiyo jambo kubwa zaidi, Mungu kuwa yuko radhi na sisi eh? Dhalika huwa alfawzu alazim. Mafanikio ya mwanadamu ni haya ya kuishi na amri zake na kuwa na subra katika mitihani yake, ili siku ya siku ukaishi katika nyumba za peponi. Tunazungumza hapa kwamba kuna mabustani katika ile safari ya Isra na Miiraji ya Bwana Mtume. Safari ile ilimpeleka Bwana Mtume kukutana na viongozi mbalimbali katika viongozi waliomtangulia, kwa maana ya mitume, kuanzia uwingu wa kwanza Adam, wa pili akina Isa na Yahya, watatu Yusufu, wanne Idrisa, watano Harun, wa sita Musa, wa saba Ibrahim. Alipokutana na Ibrahim, wakati sasa anarejea Bwana Mtume, Ibrahimu anamwambia sallim ala ummatika, sallim minni ala ummatika, utolee salamu umati wako, salamu zinatoka kwangu. Yani sisi tunasalimiwa na Nabii Ibrahima, eh? Mtume ameambiwa atufikishie salamu hizo kutoka kwa Nabii Ibrahim. Akafahamisha Nabii Ibrahim, waambie umati wako ardhi ya peponi mchanga wake ni mzuri sana, unaotesha kweli kweli, lakini hivi sasa huko peponi qianu, kuna majangwa, hakuna miti. Haya, vipi kuna miti? Anasema naam, waghirasuha, vipando vya kupandwa peponi. Ukitaka upandiwe mparachichi, ukitaka upandiwe mtofaha, ukitaka upandiwe mwembe. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Neno hili kila utakavyokuwa unalisema unapandiwa hiyo miti ya peponi. Usiwe mvivu. Inawezekana insha Allah tukenda peponi, lakini kwa bahati mbaya ya wewe kuto kusema subhanallahi wa bihamdi, ukenda ukakuta mtu fahamu mmoja. Umefahamu eh? Kwa hivyo basi, kwa kuwa hizi salamu za Nabii Allahi Ibrahim zinafika kwetu, angalau mwezi huu wa Ramadhani tuchukue basi ahadi ya kwamba katika kila siku moja mimi nitasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, ili peponi kwako uwe umepanda miti 100. Tunachukua ahadi, faman awfa bima ahada alaihi Allahu fasayutihi ajran, atakayetekeleza ahadi hiyo ya kupanda miti 100 peponi kuanzia leo mpaka Ramadhani ikimaliza, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo makubwa sana. Insha Allah, kuanzia leo tukapande miti peponi, kwa sababu sie ndio wakazi wa peponi. Una wasiwasi eh? Wewe una wasiwasi? Usiwe na wasiwasi, wewe ni katika wakazi wa peponi. Katuita Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, sio sie. Katuambia kutiba alaikumus siyamu, hatufungi. Sasa hivi tuko msikitini tumeswali swala la asiri, hatutekelezi amri zake. Yaliyobaki mapungufu Mungu atatusamehe. La taknatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kama ungali na wasiwasi, wewe baki peke yako, sie wengine wa peponi bwana, insha Allah. Umefahamu? Illa alladhina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun, hao wamethibitikiwa na msamaha wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna min ashabil janna birahmatika ya arhamar rahimin, waghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana waghfir aba'ana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir jaddatina waghfir mashayikhana Wa jamia almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa taqabbal allahumma siyamana. Allahumma taqabbal minna siyamana. Allahumma wa taqabbal minna qiyamana. Allahumma wa taqabbal minna jamia a'malina alkhairat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.